فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume alimwacha mkewe talaka moja kwa njia ya simu, akaulizwa na ndugu zake ya kwamba mkeo umemwacha talaka ngapi? Akajibu, nimemwacha zote. Je, itahesabika talaka ngapi? Aljawab, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun, wa dhakara min hadhihi thalathati at-talaq, fattalaqu la hazla fihi. Jawabu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo matatu kweli yake ni kweli na mzaha wake ni kweli, na miongoni mwa matatu hayo ni suala la talaka. Kwa hivyo talaka haina mzaha, mzaha wake ni kweli. Kwa hivyo huyo mume ikiwa imethibiti kama hivyo alivyouliza muulizaji kwamba alimwacha mkewe kwa njia ya simu, japokuwa hakubainisha, je, aliandika kwa message au ujumbe wa maandishi tuseme kwa lugha nyingine, au alimtamkia kwa sauti kwa kumpigia simu, au alimtumia katika njia nyingine ya mitandao hii ya kisasa kama kwenye njia ya WhatsApp, kamtumia katika njia gani? Kwanza ijulikane hiyo ili kudhibiti yale matamshi. Je, yalitamkwa kwa akasikia mwanamke ama yaliandikwa akayaona? Kwa sababu ili kuondosha ile shubha ya kuwepo kauli mbili tofauti katika ikhtilafu baina yao. Ikiwa ni maandishi yamethibiti kwamba talaka ameandika ni moja, basi hukmu ya talaka ni kwa mujibu wa alivyoandika moja. Na ikiwa alitamka na mke akasikia kwamba ni moja, kisha baadaye yeye akaulizwa akasema zote, lakini hakumtamkia wakati ule kwamba amemwacha talaka zote yule mke, basi hapo inarudi katika hukmu ya asili ambayo alithibitisha yeye katika kauli yake ya mwanzo kwamba talaka ni moja, isipokuwa mpaka ikithibiti sasa kwamba alipoulizwa vile akasema nimemwacha zote kwa kukusudia kwamba zilizobakia baada ile moja ya kwanza nazo pia nimemwacha, yani amemwacha. Ikithibiti kwamba maneno yale alikusudia kuanzisha talaka nyingine mpya baada ya ile ya mwanzo iliyopita, hapo itakuwa ni talaka zimemalizika zote. Lakini kwanza ifanyiwe uchunguzi hiyo talaka ya mwanzo ilikuwa ni kwa njia gani, ili uthibitisho uwepo kwanza katika idadi, na ikiwa kuna ikhtilafu yoyote katika hilo, basi na washauri warudi katika mahakama ya kadhi ili waitwe wote wawili na ushahidi upatikane katika namna ya ilivyotamkwa talaka hiyo. Lakini talaka inasihi kwa talaka hata ikiwa ameandika tu kwa maandishi bila kutamka, au ametamka tu bila ya kuandika, vyote hivyo vinathibitisha talaka kuwa imesihi. Wallahu ta'ala a'lam.